Huyu Justin Muturi mkimuona alifanya kazi hapa Kikima mpaka siku yake ya mwisho hapa. Leo nimefika hapa Kikima kwa sababu ni nyumbani kwa wakili wangu huyu kijana ambaye nampenda sana. Zamani watu walikuwa wananiambia nifanye kazi fulani na yeye, na mimi niko tayari kufanya hiyo kazi huko mbeleni. Wacha tumalize hii kwanza. Ya tatu, hapa Kikima ndiyo mahali pekee katika Ukambani kanisa ya kwa hivyo na urafiki ule tuko nao na hapa Kikima ni wa ajabu, na mimi nawashukuru kwa makaribisho yenu. Na ndipo nimeandamana na viongozi. Mimi chama changu ni cha Jubilee, kinaongozwa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wangapi wananipea salamu ya Uhuru Kenyatta nimpelekee? Uhuru Kenyatta yule ambaye ananiambia nimwambie akuje kuwasalimia. Mnasema nimwambie akuje kuwasalimia? Wangapi wanasema niambie Uhuru akuje kuwasalimia? Very good. Nitampea hiyo information before sunset today. Pili, tukawa na mradi unaitwa Linda Mama. Mnakumbuka hiyo? Hiyo Linda Mama iko siku hizi? Imepotea. Mimi nilikuwa waziri wake wa elimu. Mimi ndio nilipiga mabasi yellow kama ile rangi. Nilikorogana hapa na watu wa kucheza na watoto wetu wa kuiba mtihani. Clean education sector. Sasa saa hii ni aibu eti watoto wetu wa grade 10 wengine hawaendi shule. Eti nchi yetu hii si tembee pamoja. Mnataka nitembee pamoja na huyu ndugu yangu mkubwa Kalonzo Musyoka? Nionyeshe kama mnataka tufanye hivyo. Asante sana. Na pia chama chetu cha Jubilee, sisi tuko katika muungano wa upinzani. Niko hapa na mwenyekiti wa kitaifa wa Jubilee, ndio huyu hapa Vincent Kemosi. Niko hapa na Secretary General wa Jubilee, Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta kutoka Narok, ndio huyu. Wamama wote wa Jubilee National ndio hapa hapa. Nataka niwaonyeshe msichana kiongozi, senator kutoka Kisii, anaitwa Glory Orwoba. Mumemusikia?